Kwenye maandiko sisi tunasema kondoo mmoja anaporejea kwa Bwana, mmiliki anatakiwa awe na sherehe kubwa sana ya kufurahia, kwa sababu inasema mmoja aliyepotea ana thamani kubwa sana kuliko hawa wengi waliookoka. Kwa nini nasema hivyo? Tulimpoteza wapenzi wa burudani DJ7 katika kambi ambayo imemkuza, amekuwa nayo tuseme, tunaweza kusema amemkuza, wale wamekuzana, wametengenezana wale. Seven anasema aliwahi kuriski kazi yake somewhere ili mradi tu aungane na Harmonize. Ni miezi kadhaa hakuwepo, na bahati njema sana mambo mengi yalijitokeza, na yeye mwenyewe akaja kuclear kwamba anaweza akamzungumzia zaidi Harmonize kwa sababu ana historia naye sana, ingawa hatuwezi kukwepa mahusiano ya kimapenzi kuhusishwa pale. Kama kijana, kama mdau wa burudani, umezipokeaje taarifa za Seven kurejea Konde Music Worldwide, na message ipi inaenda kwetu vijana? Kwa sababu aliandika moja kati ya ujumbe kwamba mnajua Seven akikutana na Tembo, akikutana na Konde ni aina gani ya mziki unaopatikana. Lakini pia ametangaza kwamba yeye ni Konde Gang. Konde Gang ni familia kwa muda mrefu. Nini hasa tunajifunza kupitia maisha ya Seven? Mimi sitamani tuseme sana yale wanaoyazungumza watu, oh, njaa na nini. Yawezekana njaa ikawepo kweli, lakini pia vipi hii bond ya Harmonize na Seven tunaizungumziaje? Swali langu kubwa kwako teacher, kipi tunajifunza vijana tunapoona muunganiko mpya wa Seven na DJ7 pamoja na Harmonize?
Asante, swali zuri sana. Kwanza niwakumbushe mashabiki bondi iliyokuwepo kati ya Harmonize na Seven. Tunajua ni hiyo ya Sobi. Tulivyokuwa ukizungumzia Harmonize, tulikuwa tunamzungumzia Seven. Ukizungumzia Seven, yes.
Seven drop that dash dash dash.
Aisha, yani karibia robo tatu ya album hizi nne sijui tatu zilizotoa Harmonize, Seven yumo sana.
Seven.
Nadhani album labda mwisho ya mama ndio itakuwa imemkosa jina la Seven. Hiyo albamu yake ya chama hiyo. Sawa, lakini
Sio ya rais, sio ya chama bwana, ni ya rais.
ya chama sijui. Lakini kiuhalisia wale jamaa wana bondi moja nzuri sana. Mimi sitaki kuamini kwamba ni njaa imemrudisha, lakini naomba kuamini kwamba ni kazi.
Naam. Yes. Si ajabu hata Harmonize mwenyewe amegundua kwamba
Baada ya Seven kutoka, Harmonize alikuwa na nani?
kuna sehemu na dogo mmoja anaitwa Kilas kama sikosei.
Je, alimiti requirement alizokuwa anazifanyia?
No, no. Kuna muda mpaka anamkumbusha playlist akiwa kwenye show. Dogo fulani hivi mfupi mfupi kwa class.
Na kukumbusha tamasha la EFM pale Kawe.
Nee.
Kwamba DJ vipi?
Asante.
Do you remember?
Yes.
So means alikuwa amekosa boy.
DJ usipandishe kwanza hiyo. DJ toa hiyo.
Lakini Seven alikuwa anajua kabisa. Anaingia na nyimbo fulani, ikitoka hii inapandwa fulani, na hutokuta akamwambia
Ukipoa na muamsha na hii.
Si umeelewa? Kwa hiyo alikuwa anajua kabisa hapa sasa hizi mjinga sasa hizi anazungumza na mashabiki, ngoja nitulie. Anaamsha, anaamsha. Anamtumbukizia na chemistry ilikuwa ipo inaenda. So binafsi kwanza mimi nafurahi. Na sio kwa DJ7 peke yake, nikukumbusha pia nimekuta mpiga picha wa zamani na Diamond Platnumz Kifesi.
Kiface. Post picha za zamani sana ndani.
Exactly. That's a good thing. Napenda sana ile kitu.
Kuachana usiwe ugomvi.
Yes. Kwa napenda mimi kila kitu kwamba vijana kuna mengi ambayo yako mbele yetu ambayo yanayotuhitaji kutushikamane zaidi tuweze kuwafikia malengo yetu kwa ubora zaidi na kwa ufanisi mkubwa. Hatuwezi kufikia malengo, hatuwezi kujiita si wenyewe tumefanikiwa kama kuna chuki baina yetu. Kwa sababu mimi binafsi bwana, na msemo wangu mmoja huwa naamini, usimtendee mwenzi ubaya ambao unaamini wewe huwezi kutendewa.
Yes, huwezi ku
Why? Because leo unayemwona adui leo, kesho utamhitaji awe rafiki.
sure.
Si umenielewa? Yule unayemwona wewe leo huyu adui, mimi leo huyu sina mpango naye. Kwani uko peke yako? Mbona wapo zaidi ya 100? Bro, mind you, hii dunia ndogo sana. Tena hususani kama Tanzania yetu saizi ni ndogo sana, tunaunganishwa saizi na kila kona. Bro, nanyanyuka hapa na kukutambea kule.
Ila
Mimi hapa nilikuletea shit huku Dar es Salaam. Alafu niko empty. Kama nilivyo. Najua njaa eh?
yeah.
Njaa ina bounce la komando.
Ina bouncer.
Sawa?
Panda nakwambia adui muombe njaa.
Si umeona?
Tanyosha mikono juu hata kama alikuwa shujaa.
Sasa niko pale nimekaa. Yaani hata kama na shida wapi, lakini unaona chakula cha kusaza Mbeya kule, unafikiri utanipa?
Ni ngumu.
Taambia wewe snitch huyu. Chana naye.
Na sio mimi tu naweza kukuharibia.
Tena kwa wale wanaona huyo, unampa nini huyo jambazi huyo? Chana naye. Wewe shakosokoso huko kimbia huko, ndio maana unakuta huko. So itakufanya ukose huduma za msingi kwa sababu ulimtendea mwenzio ubaya. Nakumbuka nikukupa story moja, nilikutana na mshikaji wapi anaita ile njia panda karibia Mloo kule. Nilikuwa naenda Sumbawanga, nimepata breakdown pale. Gari yangu imefeli brake. Huwezi amini nilitoa fundi pale. Akanibadilisha kila kitu free. Jamaa ambaye nilikutana naye kwenye kazi ya daladala Dar es Salaam Bunju mawasiliano.
Umeona?
Can you imagine? Bila kumtarajia
Anakuja
kunisave. So mimi nafurahi sana kuona bondi yao wao wakirudi kufanya kazi. Bro, dunia sasa hivi kwanza kabisa mimi binafsi as a teacher, mimi bro sio kategemea eti niko na demu wangu umekuja kumchukua demu wangu au hata kama mke wangu. Wewe umemchukua ukazingia mimi nitagombana na wewe mwanaume mwenzangu. Maisha yako yote. Wanawake wenyewe wamejaa kibao bro, afu kila siku wanazaliwa wapi hawa?
hakuwa wangu.
Sio umeelewa? Yule hakuwa kwangu. Afu kibaya zaidi. Kwa nini nije nigombane na wewe wakati mtu mwenyewe tumefahamiana ukubwani bro? Mimi yule nimezaliwa naye tumbo moja.
Hapana.
Taumia zaidi nikigombana na dadangu au ndugu yangu wa kuzaliwa tumbo hili.
Moja, mmekuwa mnaonana.
Sio umenielewa? Nitaumia zaidi nikigombana na mtoto wa shangazi au mjomba kwa sababu yule ni ndugu yangu. Ila mtu ambaye amekuwa na tabia na za kwake huko na huyu kwake, afu tumekuja kukutana mtaani. Then afu uje niambie eti mimi nikukunjia mwanaume mwenzangu bro. Sema kwa sababu hatupo kwenye engo ya mapenzi, ningekushirikisha na kisanga iko kipo. But kamwe mimi siwezi kugombana na mwanamume mwenzangu ambaye naamini tunaweza kufanya kazi tukafikia sehemu fulani kwa sababu ya mwanamke. Mwanamke kaamua kuondoka, mimi sikakuchoka, hakutaki. Sasa kaamua kuondoka, mwache aende.
Na haimaanishi wewe ni mbaya au una kasoro nini.
Hapana, hapana.
Haukuwa kwa ajili yake.
Bro, mfano mzuri kwenye mpira, Kaka Ricardo Kaka. Mmoja ya masensi, yani yule jamaa ilifaa awe padri tu. Sababu yule jamaa amecheza mpira lakini kwa wala kila kitu. Katokea familia moja bora ya kitajiri. Alikuwa robo tatu ya pesa yake alikuwa anafanya kazi yule jamaa, alikuwa analipwa kwenye mshahara kwenye mchezaji wa mpira. Alikuwa anapeleka kusaidia watoto yatima na afanya kwa charity. Kafungua foundation.
Hana njaa.
Bro, anatokea kwenye ana kila kitu kwa Ricardo Kaka. Alioa demu wake, alikuwa na mke wake. Mke kaisha naye zaidi ya miaka sijui 10 sijui ile. But mke alikuja kuondoka tu. Anauliza mke wake sababu, jamaa hajui nini mimi. Mke anakuja kujiuliza sasa kaja kuliongea mwaka jana. Mimi niliondoka kwa sababu yule jamaa ni very innocent.
Hana kosa.
Hiyo jamaa hachiti. Hapa muda ule jamaa yuko perfect. Mimi kwangu jamaa yuko
Unakuja kujiuliza mwanamke ni kiumbe wa namna gani?
si umeelewa hiyo kitu. Kwa hiyo ujue wanawake hata kama maandiko ya dini yanaandika tuambie tuishi nao kwa ujue ni kiumbe wa ajabu. Sio ile.
Kama huyo hamsumbui kwa lolote, lakini bado
Alikuwa anapata stake zake zote, kapewa Bugatti sijui nini sijui nini, mimi magari yake yale atembea nalo, ana spend zaidi ya dola 10,000 per day kwenda kuspendi, lakini still ali
naondoka.
sio bwana. Akija kuulizwa mwenyewe mpaka kile kwamba bwana yule jamani too innocent. Mimi nakaa jamaa hali yuko very perfect. Mimi nimeshindwa. Mimi si alikuwa ameshindwa kuishi na mwanaume ambaye kumbe alikuwa anapenda heka heka.
Leo atoke au kufanye 10 kidogo kwenye meza.
Mumewe leo amesikia amemapproach mtu fulani leo sio kadeti, lakini hakuta mumewe ana time.
Licha ya kuwa na kibunda.
Sio umeelewa kitu? So unaweza kukuta bro ukamtimizia mwanamke kila kitu anachokitaka kwenye maisha yake, lakini still akatoka akafanya kituko tu ambacho kikafanya mkaachana. Sio umeelewa mzee? Kwa hiyo hivi viumbe haya ni maua yetu Mwenyezi Mungu ametujalia. Yapo unavyoona haya maua, yaani mwanamke mimi kwangu haina tofauti na pesa. Ni kama pesa unavyozipapalikia pesa, unazipambania nini ndio mwanamke. Sio? Afu wanawake wote hawana tofauti, zaidi tunazidiana uzuri tu wa sura na rangi na umbo basi. But listen, so ukiona mwanamke amesema mimi na wewe over, mwache aende.
Toa hivyo. Tutarajie nini kwenye muunganiko huu mpya?
Myself natarajia ubora wa kazi zaidi kutoka kwa Makonde. Kwa sababu yes, ubora wa kazi zaidi, Ya naamini pia naamini mazuri mengi yatapia, lakini tatu, naamini watajisukuma kimaendeleo from one place to another as usual ilivyokuwa mwanzo.
Kwenye upande in terms of shows.
Yeah, that's it. Katika watu ambao na pia naomba nitoe shout out kwa Mudi Mnyama.
Yeah, na consistency jamaa.
That's the best friend of Harmonize.
Muda mrefu mwanangu.
Hivi kuna mtu anayemjua Harmonize kuliko Mudi Mnyama?
Hapa ni ngumu. Kina Sam cha Ukora amekuja juzi, lakini jamaa yuko since day one.
Sasa kuna yule jamaa mlevi mlevi yule kwenye nyimbo ya remix ile ya mapiano ya Harmonize ile.
Anaitwa Kobelo.
Kobelo. Kobelo unajua ni classmate wa Harmonize.
Na ni mshikaji pia tangu zamani.
Sasa nikuulize swali, unafikiri Kobelo alishindwa kupelekwa hata chuo cha pale Bagamoyo akasomee masuala ya nanili?
Sana.
Alishindwa ili aje kuwa hata DJ?
Hamna.
Anaweza. But kama umepata kazi, fanya naye kazi.
Karen.
Hivyo muendeshe mambo haya mengine madogo madogo achana nayo.
Yeah.
Yeah.
Kwa kikubwa kazi.
Na upendo utawale baina yao.
Shukrani sana.
Asante.